Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za KTN leo wikendi, na tunapokea taarifa kutoka sehemu ya Bungoma kule ambako siku chache baada ya kuripotiwa mauaji ya mama na binti zake watatu katika kaunti ya Bungoma, shambulizi jingine liliweza kutekelezwa mapema hii leo asubuhi ama usiku wa kuamkia leo. Na kama atakavyotuletea taarifa hiyo mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi, hofu kuu sasa imetanda katika eneo hilo kutokana na uwepo wa genge ambalo huenda nia yake kuu ni kuwafuata na kuwaangamiza mashahidi katika kesi muhimu ya mauaji katika kaunti ya Bungoma ambayo inaendelea hivi sasa, na baadhi ya mashahidi hao ni wale ambao walikuwa wameachiliwa huru na mahakama. Tutakuletea taarifa hizo kwenye muda usiokuwa mrefu, maanake mwanahabari mwenzangu ndio anatuandalia na itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Hata hivyo, tukiachana na hayo, mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa kahaba katika mtaa wa Huruma alipatikana ameuawa katika vyumba vya kukodi malazi. Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana chini ya kitanda huku sehemu yake ya siri ikiwekewa kipande cha mti. Mwanahabari Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Wacha pesa, tunataka pesa sisi. Ukitupatia pesa sisi hamtatuona hapa.
Pesa, pesa, pesa ndio zimesababisha mmoja wao kupoteza maisha yake, na kama sikio la kufa halisikii dawa, jamii hii ya makahaba imeapa kuendelea na biashara yao sehemu hii.
Lakini mwanaume ndio amejileta hapa, tutachukua zote mpaka.
Ndio vimbanga walivyokuwa wakishuhudia wakazi wa Huruma baada ya kahaba huyo kufariki katika njia ya kutatanisha usiku wa kuamkia leo kwenye vyumba vya kukodi mtaani humo.
Leo lazima mkipate.
Inasemekana kahaba huyo alijipatia mteja hapo jana, na ilipofika wakati wa asubuhi hakuna aliyegundua hadi pale mmoja wa wafanyikazi wa gesti hizo alipofika kufanya usafi na kukumbana na maiti hiyo chini ya kitanda. Ni kitendo cha kinyama ambacho wengi hawangeweza kustahimili, kwani kahaba huyo alikuwa amedungwa mti katika sehemu zake za siri. Biashara hii ya ukahaba inasemekana kupamba moto katika eneo hili la Mbudhi ya mtaa wa Huruma. Polisi walifika kuuchukua mwili wake huku wakianzisha uchunguzi wa mauaji hayo.
Hiyo ni umbuzi. Kwanza mbaya.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Naam, tukitoka hapa jijini Nairobi ambako kima cha uhalifu pia kinaendelea, taarifa nyingine ambayo inaofungamana na masala ya uhalifu pia ni kuwa wenyeji kutoka kaunti ya Garissa sasa wanaiomba Wizara ya Usalama kuingilia kati ili kutia kikomo visa vya utekaji nyara katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf ameweza kukutana na baadhi ya familia ambazo zimepoteza wapendwa wao kupitia utekaji nyara na kufikia sasa hawajulikani waliko na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hali ya upekwe na majonzi imesalia katika baadhi ya maboma ya wenyeji baada ya kundi la watu wasiojulikana kudaiwa kuingia kwenye boma hili na kuanza kuwapiga watu waliokuwemo ndani. Ni hali iliyozua wasiwasi huku wenyeji wakiwa na uoga.
Mpaka sasa hakuna mahali iko wapi, sasa sisi hatujui. Sisi iko na shida kubwa sana. Watu yetu mpaka sasa kama anakufa kama iko hai sisi hajulikani. Iko wasiwasi kubwa sana.
Hiyo ni kiama, aina hii ni kiama, si ya binadamu.
Baadhi ya walioathiriwa na visa hivi ni Ahmed Farah, Siad Mahad na Abdullahi Aden ambao wamefumaniwa na watu hao siku chache zilizopita na hawajulikani waliko. Si kisa cha kwanza, kwani mapema mwaka uliopita vijana kadhaa wametoweka na kisha maiti ya mmoja wao kutupwa eneo la Kilimambogo mjini Thika.
Come on from depot.
Visa hivyo pia vimepelekea polisi kukosa kuwa na ufahamu na hata kukwambua kitendawili cha wenyeji.
It is not true that there are officers from this my division who are involved.
Tunataka serikali alete hiyo watu yangu.
Ni kaunti iliyoshuhudia visa tofauti vya kigaidi ambapo mara nyingi maafisa wanaoendeleza operesheni hudai kwamba wanaotekeleza visa hivi wapo miongoni mwa wenyeji.
Huku jambo hili likizidi kuzua tumbo joto la sintofahamu kwa wakazi wa Garissa, maafisa wa usalama wanasema wanafanya kila wawezalo kubaini chanzo cha kutoweka kwa watu hao. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Mtazamaji, kutoka kaunti ya Garissa tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambako ghasia zilitokea kwenye mazishi katika kijiji cha Mabole, eneo bunge la Butere, na kusababisha kifo cha mtoto wa miaka 14 aliyopigwa risasi kwa bahati mbaya. Hii ni baada ya waombolezaji kuvamia boma la jamaa ambaye walikuwa wakimshuku kuwa mchawi, ambaye pia walidai alihusika kwenye mauaji ya jamaa waliyekuwa wakimwomboleza. Mohamed Mahmud anaarifu zaidi.
Mvulana huyo wa darasa la sita alipigwa risasi na polisi kwa bahati mbaya wakati alipojaribu kufika katika eneo ambalo rabsha ilikuwa imezuka. Ingawa maafisa walifaulu kunusuru maisha ya jamaa aliyeshukiwa kuwa mchawi na kudaiwa kumuua jamaa mmoja, maisha ya mvulana huyo yalikatika.
The time they called me, they told me the station is getting out of hand. The mourners have started throwing stones to us. They wanted reinforcement. They are waiting for the postmortem to be carried out to ascertain the truth of the matter.
Tumekuja kunotice ya kwamba kama anaendelea kukaa hapa, anaenda kutuangamiza sisi vijana wadogo na anaenda tena kumaliza watu wa hii area. Amefanya vitu vingi ambavyo tuweze kusema, lakini watu walikuwa wanasema wanafanya nini, wananyamaza. Kwa hivyo that is our request kutoka kwa mheshimiwa, huyu jamaa asirudi hapa milele, kwa sababu hata mimi maisha yangu iko hatarini.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alifika mahala hapo na kukashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu nyingi kuwatawanya waandamanaji, hasa baada ya kufyatua risasi hewani. Ingawa wakazi wamekuwa wakitoa habari kuhusu wachawi wanaowahangaisha, wameshangazwa na kisa hicho, huku wakitaka maafisa wa usalama kupambana na wachawi hao ili kupunguza mivutano kati yao na wenyeji.
Tutafuatilia kwa sababu polisi haitakikani kutumia force nyingi kwa wananchi, kwa sababu wananchi najua walikuwa na hiyo ujungu, wengine walikuwa na mawe.
Kulingana na wakazi, jamaa huyo aliyeshukiwa kuwa mchawi na kusababisha watu kumvamia amekuwa akizozania ardhi na marehemu aliyedaiwa kumroga kabla ya kifo chake kutokea. Mwili wa kijana huyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya St Mary's Mission Mumias. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Tuende kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ambako viongozi wa CORD wamelaumiwa kwa kueneza propaganda kuhusu idadi kamili ya fedha ambazo zinazostahili kuwa malipo ya Anglo Leasing. Akizungumza katika eneo bunge la Gichugu, wabunge wa mrengo wa Jubilee walisema watahakikisha sakata ya Anglo Leasing inasahaulika kupitia bunge.
Huku mdahalo wa kulipwa au kutolipwa malipo ya sakata ya Anglo Leasing ukiendelea, bunge linatarajiwa kutoa mwelekeo wa mwisho kuambatana na deni hilo. Hata hivyo, spika wa bunge Justin Muturi ameulaumu muungano wa CORD kwa kuendeleza propaganda kuhusu malipo halisi ya mradi huo.
If you cannot come up with proactive ideas, ujaribu kuambia bwana Barua Kanini, hii hata kama mnaona si mbaya, wakusikize waone hii ni mambo ya nusu mkate ama nini unaleta. Kama ni mambo mzuri ambayo inawafaidi wa Kenya, watakuunga mkono. Si ni kweli hivyo?
Spika Muturi alisema kuwa ni jukumu la bunge la kitaifa sasa kuamua iwapo malipo hayo yatatolewa au la. Wakati huo huo, akizungumza kwenye hafla ya uchangishaji fedha kulisaidia kanisa la Kianglikani la Kadhata, eneo bunge la Gichugu, mbunge wa sehemu hiyo Njogu Barua pamoja na mwenzake wa Kieni Kanini Kega walisema wataizika katika kaburi la sahau swala la Anglo Leasing. Kwa sasa Wakenya wanaendelea kulipia faida ya shilingi 150,000 kila siku katika sakata hiyo ya Anglo Leasing.
Kwingineko, mtazamaji, siku kuu ya kimataifa ya leba ikizidi kukaribia, mgogoro baina ya miungano ya wafanyikazi humu nchini inaendelea kuzuka, huku muungano wa wafanyikazi wa COTU ukisisitiza kuwa miaka nenda miaka rudi wao ndio wameandaa na kusimamia sherehe hizo. Muungano wa Pusetu umejitokeza na kusema kuwa COTU ingefaa kujiunga nao ili kuifanyia sherehe hiyo ama kuifanya sherehe hiyo kumradhi iwe moja badala ya kugawanyika.
And I want to appeal to our colleagues in Pusetu. We have invited them, we have written them through their unions. They should come and celebrate and join with other Kenyans on first, that is International Day.
So we would like to allay any fears that there will even be confrontations on Labor Day. We will come in our numbers and we will celebrate Labor Day, and we shall allow the other labor centers to join us in the celebrations. We've not come to exist so that we destroy other unions. No.
Na mtazamaji, basi tumekuandalia makala ambayo yanaangazia sana harusi za kitamaduni, hususan kwa kawaida, yani huwa hazina gharama kubwa kama zile ambazo zinazoandaliwa katika sehemu za mijini na ambazo mara nyingi zina gharama ya juu, lakini sio kwa jamii ya Waturkana. Harusi zao zina ufahari wa kuchinja ng'ombe kwa wingi, kondoo na hata mbuzi, kando na kulipa mahari, hali ambayo inayothaminiwa sana na familia ya msichana. Huu hapa mfano wa harusi kama hiyo na Saida Swaleh.
Ilikuwa nyimbo na densi katika kaunti ya Isiolo waliposhuhudia harusi ya aina yake iliyojaa mbwembwe. Ni maandalizi yaliyofanywa hususan kushuhudia kuwa kitu kimoja kwa James Long'or na mkewe Christine Long'or. Japo wawili hao walioana mwaka 2008 katika harusi ya Kikristo, waliona umuhimu wa kurudi kwa wazee kuandaa harusi ya kitamaduni na hata kuvalia mavazi yanayostahili.
Nimevalia ngozi ya aina tatu ambayo kila moja iko na sababu yake. Niko na abua ambayo iko chini kabisa ndio rinda. Niko na ingine ya kimila ndani kidogo inaitwa ekodat ambayo ni muhimu sana, hiyo ni ya mila. Inamaanisha ya kwamba mimi ni mke halali sasa.
Na naam, harusi ilifana sana kwa familia hizo. Bwana harusi James Long'or akifululiza hadi kwa wazee wa mke kujadili masuala ya mahari, huku kulingana na mila na desturi ya jamii ya Waturkana, mahari hayo hayalipwi tu kwa wazazi wa mke bali kwa familia nzima.
Lakini hii ni muhimu kwa sababu kuna wale wananifuata ambayo hawatafanya mila bila mimi bila kutoka mbele yao. Lazima kuna ule alikuwa pia mbele yangu amefanya, ndio mimi nikafuata. Sasa kuna wale wako nyuma yangu, lazima nifanye ndio wao wapata nafasi ya kumalizana na mila hao.
Baadaye wote walifululiza hadi msituni pale ng'ombe watatu huchinjwa kwa kuokwa na moto mwanzo na baadaye kunyofolewa na umati uliojumuika na wawili hao katika sherehe hizo. Harusi hii ya kitamaduni ikimgharimu bwana harusi zaidi ya ile ya kanisa, hata pete ya kitamaduni ikiwa tofauti.
Kwa Kiturkana hatukuwa tunavalisha kidole, kwa hivyo unatengenezewa pete ambayo ni chuma.
Wawili hawa wakiapa kuwa kuungana huku kutadumisha ndoa yao na kuwezesha tamaduni hii kuendelezwa na wadogo wao. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Nyumba ambazo zimejengwa kando ya barabara ya sehemu ya Ongata Rongai kumradhi, zitabomolewa ili kupisha upanuzi wa barabara ya Magadi, huku Rais mstaafu Daniel Moi akihudhuria misa katika kanisa la AIC Kabaraka katika kaunti ya Nakuru.
Nyumba zilizoko sehemu iliyohifadhiwa upanuzi wa barabara katika sehemu ya Magadi huenda zikabomolewa na kutoa fursa kwa upanuzi. Barabara hiyo ya Magadi italenga kupunguza msongamano wa magari ambao umekuwa ukishuhudiwa katika maeneo ya Ongata Rongai. Katika hafla ya kupiga msasa mradi huo na wakazi wa eneo hilo iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Kajiado, wakazi ambao nyumba zao huenda zikabomolewa walitakiwa kukumbatia mradi huo kutokana na manufaa ambayo barabara hiyo inatazamiwa kutoa. Kwingineko, Rais mstaafu Daniel Moi hii leo alihudhuria misa katika kanisa la AIC Kabarak, kaunti ya Nakuru. Kwenye misa hiyo iliyoongozwa na askofu wa kanisa hilo, wito wa Wakenya kumakinika na kuungana katika vita dhidi ya ugaidi ulitolewa. Askofu huyo alisisitiza kuwa swala la ugaidi lisiwe chanzo cha kuwagawanya Wakenya, bali kushirikiana na kuimarisha usalama. Rais mstaafu Mzee Moi alikuwa ameandamana na Lee Njiru, katibu wake John Lokorio, pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Moi Kabarak Henry Kiplagata.
Na hapa jijini Nairobi, mamia ya mashabiki walihudhuria tamasha la jamii ya Waluo lililoanza jana katika viwanja vya Carnival. Usiku huo ulijawa na tamaduni mbalimbali ikiwemo aina tofauti ya vyakula vya jamii hiyo, kisha kupambwa na muziki kutoka kwa wasanii wake. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo walifurahia nyimbo huku wakionekana wakicheza usiku kucha.
Kwingineko, wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamezungumzia hasara wanayopata kutokana na kunyauka kwa mimea yao mashambani. Wakulima hao wanasema walifuata ushauri wa watabiri wa hali ya hewa ama hali ya anga kwamba eneo hilo lingeshuhudia mvua kubwa, lakini mashamba yao bado yamekauka. Sasa wakulima hao wanaiomba serikali kuwapa mbegu ili waanze shughuli ya upanzi upya.
Walitaraji kwamba wangekuwa wakiyapalilia mashamba yao, lakini ndivyo sivyo. Ardhi imekakamaa na mbingu kuwa samawati, ishara kuwa hawatarajii mvua hivi karibuni. Kinachowahuzunisha hata zaidi wakulima hawa kutoka North Rift ni kuwa hakuna dalili ya kumea kwa mbegu walizopanda miezi miwili iliyopita. Wakulima hawa waliingia mashambani kwa upanzi pale utabiri wa hali ya hewa uliashiria mvua kubwa ambayo ilitarajiwa kunyesha miezi ya Machi, Aprili na Mei. Wamelazimika kuanza upya shughuli hiyo. Bilina Koiser aliyepanda mbegu kwenye ekari 30 za mashamba mwezi Machi tarehe 20 amesalia na majuto chungu nzima.
Jitayarisha ndio hii sasa imeingia yote kwa mchanga.
Wakulima wakisema kuwa mikopo waliochukua kutoka benki itakuwa vigumu kwao kulipa. Hawana mapato kwani hawajavuna chochote.
Nimetumia rasilimali yote yenye nilikuwa naye, nikapanda mahindi. Sasa sina cha kutegemea tena.
Sijui serikali kama anaweza kutusaidia sisi kidogo ili tuweze kulishia hata watoto kurudia nini shamba kupanda.
Japo wakulima hao wanaipongeza serikali kwa kutoa mbolea kwa wakati ufaao mwaka huu, hofu yao ni kuwa huenda taifa likapata pigo kubwa mwaka huu kutokana na uhaba wa chakula.
Tumekuwa tukiambiwa na watu wa weather forecast kwamba it will rain cats and dogs. But unfortunately we have not seen. What we have seen is wind and very sunny conditions.
Shirika la kutabiri hali ya anga linakiri kuwa mambo yameenda kinyume na walivyotabiri, hali ambayo imewafanya wakulima kuwalaumu kwa kile walichotaja kuwa kutoa utabiri wa kupotosha na ambao umewafanya kupata hasara kubwa. Shirika hilo hata hivyo limeeleza kwamba mvua inatarajiwa kunyesha wakati wowote sasa. Isitoshe, wamewaomba wakulima kuzuru afisi zao kwa maelezo ya kina.
Brian Ligale aliweka alama 22 na 21 na kutoa ushindi wa mkondo wa pili wa mashindano ya kila mwaka ya golf ambao hudhaminiwa na kampuni ya Standard Group maarufu kama Standard Group County Golf Classic Series. Ligale alitoa ushindi wa alama 43 katika klabu ya mchezo huo ya Limuru. Zaidi ya washiriki 200 walijitokeza kushiriki kwenye mashindano hayo. Dhamira kuu ya mashindano hayo, mtazamaji, ni kukuza vipaji vichanga ambavyo vinachipuka katika mchezo huo kote nchini. Uwanja wa Limuru Country Club ni mojawapo ya viwanja bora nchini na idadi kubwa ilijitokeza huku wakiwania ubabe wa mwaka huu, na ni ishara tosha kwamba mchezo huu unazidi kukua.